Hajasema kiasi gani, kwa sababu hapo issue ni mafurushi, ndio hivyo.
Mpunga ndio kila kitu.
Pacheche. Hapo issue ni pacheche.
Hakuna kingine.
Sasa yeye mwenyewe pia kwenye taarifa yake hajasema kiasi.
Au yawezekana wameambiwa bwana tutawapa hivi na hivi, mwisho wa siku ona ni msinichezee bwana. Ngoma imetolewa, imepepea.
Imepepea.
Kaamua kuipeperusha.
Sema ya mambo ataisha tu.
Tena wananchi bwana, si upo JSM.
Sema hata wafikia hata sasa hivi wakisema jamani mashabiki hebu changieni hapa.
Mambo madogo madogo haya.
Tumalize hili swala.
Mambo madogo madogo haya.
Wafikie mashabiki hawatoe. Usiende kwa GSM. Yaani mashabiki tu.
Mashabiki tu wanamaliza.
Waambie wachangie. Kwa hizi raha wanazopata sasa hivi wanaweza wakatoa mara mbili. Yaani sasa hivi waseme wakae labda kesho tu waitishe pesa, jamani kweli bwana tunadaiwa kweli na Msheli.
Swala madogo madogo.
Kwa hiyo hapa inahitajika kiasi hiki hapa ili tuweze ili jambo likae sawa.
Sasa
Namba hizi hapa. Mpaka jioni.
shughuli inaisha.
Kabla mechi ya Geita hapo unakuta tayari watu washalipa.
Kitambo tu. Wapo wadau wapo wengi sana.
Watu wanatoa ng'ombe. Ng'ombe, watu wanatoa ng'ombe.
Iweje washindwe hilo.
Washindwe hii hela hii ya usajili.
Sawa, wakati huo tuandikie maoni yako wewe ambaye unatazama Uhondo Michezoni wakati huu kupitia UhondoTV, lakini nikumbushe kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama kengele kwa wewe ambaye upo karibu nasi. Sasa mwisho wa siku haya masuala yameonekana ni masuala ambayo si mara ya kwanza. Simba, Yanga ni masuala ambayo yanazungumzwa sana. Lini ambapo itafika tamati kwamba mchezaji anaposajiliwa kutoka timu ndogo kusiwe na minong'ono, kusiwe na dhuluma dhuluma, kusiwe na mambo ya madeni madeni kama haya, kwa sababu yamekuwa ni mara nyingi sana kutokea.
Haya mambo yataendelea tu kuwepo kwa sababu unajua mpira wetu kuna wajanja wajanja wengi. Wajanja wajanja, masela masela. Pia mpira si mchezo wa kiuni, lakini pia kuna wauni nao ni sehemu ya mpira. Kuna vurugu vurugu nyingi yani ambazo zipo. Kwa hiyo maana yake vurugu hizo zinaleta maswali mengi pale ambapo zinatokea.
Zipo.
Kwa hiyo mwisho wa siku si tunaomba yaishe, lakini hayawezi kuisha kirahisi kwa sababu hawa watu kila siku wanakuja kwa njia tofauti tofauti. Yaani leo atakuja kwa njia hii, kesho atakuja kwa njia hii. Kwa hiyo sio mambo ambayo yanawezekana yakaisha tu kirahisi rahisi, kwa sababu ni mambo ambayo yana take time, kuna watu pia wana maslahi yao ya ndani. Kuna siku nilizungumza hapa kesi ya Coastal Union ile namna ambavyo ilivyokaa kaa, ambia kwamba inawezekana yale ambayo ulisema yanawezekana pia kote yapo na wanamalizana. Unaweza kukumbuka hata issue ya Muhilo na Simba ile ya Kagera wakapeleka sijui kule hivi na hivi. Mwisho wa siku watu
Yuko wapi kwani? Ishazimwa ile.
watu si wanamalizana wenyewe.
Shughuli ishaisha.
Kwa kama ili hapa ili litaisha yani. Kama lipo litaisha. Yaani kama lipo.
Kama lipo
Kama lipo litaisha.
mapema tu.
Haya mambo hayanaga.
Hii wiki haishi, si moja tu wakati mwingine.
Kama lipo litaisha.
Mambo madogo madogo kwa wananchi.
Mimi nimekwambia hivi, hata wananchi wakisema wana mashabiki wenyewe walipe, mimi naamini hawashindwi. Sababu sasa hivi si wana raha. Sasa hivi burudani.
Burudani tu. Sawa.
Burudani.
Na tafsiri yake ni kwamba si haijamaanisha kwamba Yanga wanashindwa kulipa hicho kiasi cha fedha. Au tunamaanisha kwamba Yanga inawezekana imeshindwa, yani kwa mfano hatujajua kwa sababu upande wa pili hawajathibitisha kama wanadaiwa. Lakini kwa mfano Yanga imeshindwa kulipa kiasi cha fedha kwa maana haina au haijataka tu kutoa.
Yote mimi sina majibu katika maswali yote mawili.
Unaamini Yanga imeshindwa kulipa kiasi cha fedha ambacho inadaiwa
Wanaweza wakashindwa.
kwa sababu gani?
Sikushindwa ni kuamua tu. Kwani hata mwanafunzi
Basi watakuwa wameamua kwamba sisi tumeamua kushindwa, lakini sio kwamba tumeshindwa. Mzigo upo.
huwezi, mzigo upo Yanga.
Mzigo upo. Lakini hawajataka.
Ndio maana kumbe wako vizuri.
Wako vizuri.
Tunasema mshahara pale ni zaidi ya milioni ngapi kwa mwezi? Milioni mia ngapi? 400 au?
Zaidi ya milioni 400.
Semaga.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo watu wanachukua pale dola dola kadhaa.
Kuna wachezaji wakubwa pale wanachukua mpunga mrefu, kina Ucho wanakula mpunga mrefu pale.
Oh, wananchi ngoja tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Kwa sababu wao bado hawajathibitisha na hata Kifaru pia hajasema kiasi ambacho kinadaiwa. Unaweza kukuta ni ng'ombe wawili tu au watatu. Watu wakatoa ng'ombe bwana.
Wakatoa ng'ombe.
Wananchi sasa hivi hao wakiambiwa washindwi mapema tu.
Shughuli inaisha mapema sana. Sawa, okay. Asante kwa yule ambaye anatutazama, mtazamaji wetu ambaye anatutazama.
Shukrani za dhati sana kwake ambaye anatazama wakati huu. Wakati huo nikitoa shukrani za dhati, tunaendelea kutazama pia taarifa mbalimbali, na wakati huo pia nakuruhusu kuandika maoni yako, nasi tutakuja kutazama kile ambacho umetuandikia. Miongoni mwao ameanza kutiririka, anaitwa Yusuf Ngailo, Yanga pesa ipo ya kutosha. Umeona? Pesa ipo.
Kwa mimi nafikiri ngoja nisubiri Young Africans na wenyewe pia waongee afu tuone inakuwaje.
Na hapo ndo itakuwa sawa. Lakini sijui kama ataongea mwisho siku nakuja kuwauliza nasema tayari mzigo ulishapelekwa siku nyingi tu.
Ngoja tusubiri.
Kuna watu hawana muda wa kujitetea tetea. Ni vitendo tu.
Ngoja tusubiri tuone.